Wa min al-akhtai, na miongoni mwa makosa, adamu ihsani raf'i lyadaini inda takbiri, ni kuto kufanya uzuri KUENUA mikono yetu wakati wa kupiga takbira. Wa hadha khata'un, na hili ni kosa, yaqau fihi kathiru minan nas, wanalifanya wengi miongoni mwa watu. Wa sunnatu, na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, an tatraha yadaika awalan haula jambaika, unatakiwa mikono yako miwili uiweke pembeni mwako kwanza kabla haujapiga takbira, uhakikishe umesimama sawa. Baada ya kusimama sawa namna hii, thumma tarfa'ahuma wa tukabbira, kisha ndo unainua mikono yako unapiga takbira, Allahu akbar. Lakini leo maa alasafi shadid, unaweza kumkuta mtu wakati anataka kupiga ile takbira, mikono inavyoinuliwa ni mtihani. Mtu anafanya hivi, Allahu akbar, ashapiga takbira. Au mtu unamuona Allahu akbar, yani hayupo makini na KUENUA mikono yake miwili, wakati mikono hii miwili yatakiwa iinuliwe usawa wa mabega mawili. Allahu akbar. Lakini leo mtihani huu umejaa katika nyumba za Allah. Wakad thabata fi sahihi al-Bukhari, imethibiti kwenye sahihi al-Bukhari fi sifati salati nabii sallallahu alayhi wasallam, katika kuelezea sifa ya sala ya Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, idha kabbara, pindi anapopiga takbira, jaala yadaihi hidhaa mankibaihi, anaweka mikono yake miwili usawa wa mabega yake mawili. Allahu akbar, usawa wa mabega mawili. Haya ndiyo mafundisho na sala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuacheni masala ya kuiga. Hata hawa maasatidha, hata hawa ambao ni maulamaa tupo nao, kuna baadhi wanateleza sehemu kama hizi. Sasa usimuangalie yeye, muangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, vipi ametufundisha ibada ya sala. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo kioo chako katika upande wa dini yako, na ndiyo kiigizo chema katika mafundisho yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 828.